Karibu wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Johaness John. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kushare. Leo tunaenda kuangalia namna kuu tano sahihi za kumwomba msamaha mpenzi wako. Muomba msamaha mwenzi wako. Mpo kwenye mahusiano, na mahusiano bila kuombana msamaha yani ni kazi bure, kwa sababu kukoseana ndani ya mahusiano ni jambo la kawaida. Unashangaa ni kitu kidogo tu, usipoweza kumwomba msamaha yeye atengeneze kinyongo, atengeneze majuto, atengeneze majonzi ndani ya moyo, na ni kitu kidogo unashangaa kinao uwezo wa kuvunja ndoa ndani ya muda mfupi. Inawezekana kuna vitu hamjaelewana, au kuna maamuzi umeyafanya basi hujamshirikisha mwenzi wako, au inawezekana kuna sintofahamu iliendelea kati yenu, labda unahisi mwenzangu anachepuka au mwenzangu kafanya hichi, lakini huna uhakika. Sasa inabidi itokee unapomkosea mwenzako ndani ya mahusiano uombe msamaha, lakini lazima uwe na namna sahihi za kuomba msamaha, kwa sababu watu wengi kupitia kuomba msamaha wameharibu tena mahusiano zaidi, kwa sababu hawakujua njia sahihi za kuomba msamaha mwenzi wake. Sasa leo twende na njia hizi tano, ukizifahamu ukazifanyia kazi na ukaziapply kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwa mpenzi wako, ninakupa uhakika ugomvi sasa utakuwa umefika mwisho. Kutokuwa na maelewano kutakuwa kumefika mwisho. Chokochoko za hapa na hapa zitakuwa zimefika mwisho. Fanya mambo haya. Kitu cha kwanza kabisa, msamaha unapokuwa unamwomba mpenzi wako, emlenga sehemu maalum. Hii ina maana gani? You need to be specific. Usiseme tu kwamba nisamehe mpenzi wangu, sitokukosea tena. Endelea kusema, je, unaombea nini msamaha? Labda nimekosea kitu fulani, 1 2 3, kwa sababu 1 2 3, basi sitorudia tena kufanya hichi. Kwa hiyo msamaha siku zote haubebi tu maneno mawili tu kwamba nisamehe au neno moja tu nisamehe, hapana. Ila kunahitaji at least sentence kadha wa kadha pale uweze kuzitoa za kuvalidate ule msamaha wako, za kusisitiza kile kitu ambacho umekiombea msamaha. Lakini jambo namna ya pili sahihi ya kuomba msamaha lazima ni kuwajibika kwa kosa ulilolifanya. Je, mpenzi wako umefanyia kosa gani? Usimnyoshee tu kidole mtu mwingine na wakati umefanya kosa wewe. Inawezekana umekosea wewe alafu unamhukumu mwenzako. Kwa mfano, let's say umekuta ni hujamlisha labda ni mbuzi nyumbani, unafuga mifugo labda kuku. Sasa hajamlisha mifugo ile mwenzi wako, unamwambia kwa nini huyu kuku hujamlisha, au kwa nini leo kuku hujawapa chakula? Sasa ni mume wako anakulaumu, alafu unamwambiaje? Ah, nimejisahau, lakini wewe kwa nini hukunipigia simu ukanikumbusha? Sasa ukasema ah, basi nisamehe. Sasa umeomba sawa msamehe, lakini hujawajibika kwa lile kosa la kusema sasa nimeshakosea hili, nimefanya 1 2 3, basi sitorudia tena. Au inawezekana muda mwingine hata kusema nisamehe tu hujasema, au muda mwingine umesema nisamehe tu basi mimi sitosema, yani tena kwa jaziba. Sasa hiyo ni mbaya. Bora lazima uwajibike, bana, nimefanya kosa hili, naomba unisamehe na kwa sababu hii sitorudia tena. Lakini jambo la tatu la kufanya ni kumwangalia mwenzi wako machoni pindi ukiomba msamaha. Hii inasaidia nini? Hii inaonyesha kwamba wewe sio mdanganyifu, kwa sababu mtu ambaye sio mwaminifu au ni mdanganyifu anashindwa kumwangalia mwenza wake usoni pale akimwomba msamaha. Sasa unapokuwa unaangalia pembeni na unamwomba msamaha mwenzi wako, yeye atakacho notice kichwani atasema huyu anaongea tu, hajamaanisha hichi kitu. Kwa hiyo kumbe kumwangalia mwenza wako machoni, hii inadhihirisha kwamba kwanza umekiri lile kosa, alafu cha pili unaonesha kwamba sasa nimejishusha, alafu cha tatu niko tayari, niko mkweli na niko mwazi na ni mwaminifu, nimetoa ya moyoni kwako. Lakini aina ya tatu au namna ya nne, amini sio ya tatu, namna ya nne ya kuweza kumwomba msamaha kwa njia sahihi ni umwambie wazi umuhimu wake kwako. Mwambie sawa, najua nimekosea, lakini wewe ni wa muhimu sana. Hichi kitu kimepitia tu nikafanya hivi, lakini nahakikisha hakitojirudia kwa sababu 1 2 3. Wewe bado ni wa thamani, bado nakupenda, bado nakujali, na hii imetokea tu, lakini naahidi Nitajirekebisha, na unaanza kuchukua hatua sasa ya kutorudia lile kosa. Lakini cha tano na cha mwisho, au namna ya tano na ya mwisho sahihi, ni kutoa suluhu. Sawa, umejitetea, sawa, umesema mengi juu ya makosa yako, umeweka wazi, sawa, nitayafanyia kazi, lakini je, unatoa suluhu? Unaanza kuact, unaanza kubadilika kweli? Kwa sababu hii ni hatua ya kumaliza mgogoro huo. Usipoweza kutoa suluhu, ina maana hapo hujatatua tatizo. Kwa mfano, watu wengi wamezoea kusema hivi unapokuwa unaomba msamaha. Watu wengi wanasema hivi kwamba naahidi hili jambo halitojitokeza. Wanahisi hiyo ndo suluhu. Lakini hiyo mimi nasema sio namna sahihi ya kutoa suluhu la kutatua tatizo au mgogoro ndani ya mahusiano. Ila unatakiwa useme hivi kwamba je, ulitaka nikufanyie nini? Hii ina maana gani? Kwamba sasa umeshuka, uko chini ya miguu ya mpenzi wako na unaahidi kwamba sasa ufanye kile kitu yeye anafanya. Unapojishusha, unapojiweka, unapompa nafasi yule uliyemkosea atoe hitaji lake, atoe maoni yake, atoe kile kitu anachotakiwa afanyiwe kama wewe kulipa gharama ya kumkosea, hiyo ndo njia sahihi ambayo itafanya mahusiano yako yapendeze na yafanikiwe na yasiweze kuwa na migogoro. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Love life, we love but we shine at the same time. See you on the next lesson. Thank you for watching.